Ebwane, kunako habari za kimichezo leo tutakuangazia mwenendo na maandalizi sahihi ya kikosi cha Simba Sports Club ambao wao tangu juzi walianza safari ya kuelekea Algeria kwa ajili ya kumtafuta Constantine, timu ambayo imekuwa ikionekana ni bora, na ubora wake wa timu hii unaonekana ni pale kwa sababu Constantine ndio timu pekee inayoongoza ligi au huko Algeria, na Simba Sports Club wao kwa Tanzania nao pia wanaongoza ligi ya NBC, na tunategemea kutazama mchezo ambao utakuwa ni imara, kwa sababu ukiangalia vikosi vyote viwili kwa maana ya Constantine vile ambavyo wanaaminika Algeria, lakini pia Simba Sports Club ambavyo wanakubalika Tanzania, utagundua ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, kwa sababu timu bora zitakuwa zimekutana uwanjani. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na kile ambacho amekwenda kusema Ahmed Ally kwa siku ya leo kwamba moja ya habari ambayo sio nzuri sana kwa watazamaji wa football hasa washabiki wa Simba ni kuhusiana na Aishi Manula kukosekana katika safari hiyo. Na nini kilimkuta Aishi Manula mpaka kukosekana kwa safari hiyo? Ahmed Ally amezungumza kwamba Aishi Manula masaa machache kabla ya safari kuanza, Manula alikutana na hadhi kwa maana ya hali isiyo bora ya kimwili, ndipo ambapo madaktari walianza kumchunguza na kuonekana kwamba hali yake bado haikuwa nzuri sana, na muda wa kuondoka pia ulikuwa umeshawasili, lakini bado ndege ilisubiri mnamo muda wa saa moja kutazamia hali ya Aishi Manula, lakini bado hali yake ikaonekana kutokuwa imara, na ndipo baadaye muda wa kuondoka ulipofika, basi ikatakiwa waondoke. Na hivyo tunakuangazia habari kwamba Aishi Manula amebaki Tanzania. Yeye amebaki kuwaombea timu kwamba isafiri salama, lakini pia ikarudi na ushindi wa alama tatu muhimu. Bwana, kule Algeria mambo ni mazuri, lakini Algeria wao washabiki wa timu yao ya Constantine wanaeleza kwamba Constantine is the biggest team, kwa maana ya ni timu bora, lakini timu imara ambayo kwa kule Algeria ndio timu pekee ambayo watu wanaitazama kwa maana ya the biggest team. Sasa ukiwazungumzia Algeria na ukija kuwazungumzia Simba Sports Club ambao wao wamekuwa na mwenendo safi sana kwenye kipindi hichi cha msimu huu baada ya kufanya usajili mkubwa. Ukiangalia kuanzia namba moja maana wa makipa, ukimtazama Kamara yeye vile ambavyo anadaka, wengi wamekuwa wakimuita Spider-Man kutokana na staili yake vile anavyodaka. Lakini pia ukija safu ya ulinzi wa timu ya Simba Sports Club ipo imara, huwezi kuwa na mashaka kwa maana ya ukianzia goalkeeper mpaka safu ya ulinzi bado kuna ulinzi na uimara wa wachezaji unaonekana upo safi. Ukija midfield, lakini pia strikers, ma wing na wale ma final touch, utagundua Simba Sports Club wameimarika kila sehemu, kwa sababu hiyo wao waliweza kusajili namba kubwa ya wachezaji ambao ni ma MVP kutoka nchini kwao. Ukitazamia hilo utagundua ni kweli Simba wameweza kusajili wachezaji 14 na wote wachezaji hawa wengi wao ni ma MVP na wengine ni wachezaji bora kutoka kwenye timu zao na mataifa yao. Ebwane, ukimwangalia kwa mfano tukimzungumzia Jean Ahoua, yeye ni mchezaji ambaye alikuja na moto mdogo sana, lakini siku zinavyozidi kwenda utagundua huyu mchezaji ni hatari sana, kwa sababu katika magoli yote yaliyofungwa Simba utamgundua yeye amehusika kwa namna moja ama nyingine, kama sio kutoa assist basi kwenye kufunga kabisa. Hivi hili linadhihirisha kwamba kwa klabu ya Simba hatuna mashaka wala huwezi kupata mashaka yoyote kwamba kuna sababu yoyote itakayowafanya wao kukosa au kupoteza maxi au point tatu muhimu. Tukimzungumzia Ateba, lakini bado ukija kumzungumzia Mukwala bado utaona bado kuna uwezekano mkubwa wao kwenda kuchukua point tatu muhimu kwa siku ya Jumapili. Bwana, mimi ni kuache na niseme kwamba bwana, nikukaribisha sana katika chaneli hii tukaweze kuendelea kudadavua soka la Tanzania na hata nje za nje.
Na hata ukisubscribe ukawa mtu wetu wa kwanza, ukacomment, ukashare hapo kama una mawazo ya kushare kuhusiana na mwenendo wa kikosi chetu cha Simba Sports Club, basi itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo.